Tukio hili limetokea jana. Taarifa nilizipata nikiwa sentani, nikasikia mwano unalia. Sikujua kwamba ni kwa nani. Kwa maana hiyo nikaja na wengine. Nilipofika huku nikakuta kumbe tukio hili liko kwa kaka yangu. Mtoto ameng'atwa na fisi mlimani akiwa na wenzake wakichanja kuni.
Ninasikitika kuachwa na mjukuu wangu mpendwa. Nilikuwa nampenda, alikuwa akiitwa Pendo Kulwa. Kijana wangu ni Kulwa. Nimeachwa na mjukuu wangu kipenzi.
Kwa wastani hili tukio limetufikisha mbali. Tunatambua kwamba wanyama hawa wamezoea kula mbuzi, lakini tunashangaa pia kuona wanyama hawa wameanza kushambulia wanadamu. Hili ni tukio kubwa ambayo kwamba linahitaji mshikamano wa nguvu sana, ili ya kwamba kushambulia hawa wadudu wasiendelee kuwashambulia wanadamu. Kweli serikali tunahitaji muliangalie kwa macho mawili, pasivyo hivyo mashule yatafungwa, watoto wataacha kwenda shuleni na itakuwa ni hasara kwa serikali. Tunaomba hili mliangalie sana kwa makini.
Hatukutegemea kama kwamba tunaweza tukapata janga kama hili, maana tulikuwa tunalisikia sehemu mbalimbali, lakini hatimaye limefika kwetu sisi. Sasa wanawake kama wakina mama, sisi wazazi wa kitongoji hiki na katika kijiji hiki na katika kata hii, tunayo majonzi makubwa, maana tumeondokewa na mtoto wetu. Tunaiomba serikali itusaidie, itufanyie juu chini kutuletea viongozi ambao watatusaidia kwa janga hili, maana wasipoliangalia kwa makini litaendelea kuhatarisha familia yetu na kumaliza watoto wetu, hususani kwa sababu tuko kwenye mazingira mabaya. Tuko kwenye vichaka, tuko kwenye mabonde. Wanafunzi wanaondoka mapema asubuhi kwenda mashuleni, na fisi sasa hawajulikani sehemu gani amejificha. Tunaiomba serikali kama wanawake ifanye jitihada ili tusaidie, kwa sababu litaendelea kutumaliza, litamaliza watoto, itatumaliza na sisi wakubwa, maana halichagui kwamba ni mkubwa au ni mdogo. Maana fisi kwa maeneo yetu sisi ni wenyeji wa maeneo haya. Fisi anatokea mara kwa mara. Sasa basi tunaomba jamani, kwa huruma na masikitiko makubwa mtusaidie.
Hili ni tukio la tatu. La kwanza ni Kasahunga, fisi ameua mtoto. Leo tuko Izenga Wasumba Nyamahona hapa, mtoto wetu hatunaye tena. Lakini asubuhi tu ya leo tena saa 12 mwanafunzi wa kidato cha pili alikuwa anaelekea shuleni kitongoji cha Ilekanilo, kijiji hiki tu cha Nyamahona, naye amemshambulia na mpaka sasa hivi ninavyozungumza yuko hospitali amelazwa.
Tumekuwa na tatizo hili la wanyama fisi ambalo sasa limekuwa kero kwa jamii na kwa wananchi kwa ujumla. Tulipo hapa tayari kuna mtoto ambaye amejeruhiwa, ameuawa kutokana na fisi jana saa 1 jioni. Lakini pia asubuhi ya leo tumepokea taarifa kwamba mwanafunzi anayesoma Nyamahona Sekondari naye pia amejeruhiwa na kupelekwa kituo cha afya Katunguru. Tatizo hili ni kubwa, lakini pia tumewahusisha wataalamu wa idara ya wanyamapori wilaya na mkoa. Taarifa tulizonazo wapo kwamba watafika hapa na wataweka kambi kwa ajili ya kuwawinda fisi hawa. Lakini pia kwa wananchi tumeweka mchango kwa ajili ya kuchanga tupate hawa wawindaji wa asili wanatoka wilaya ya Misungwi. Na kwa vile sasa wimbi hili na sakata hili ni kubwa, mimi niwaombe tu wananchi wajitokeze kwa wingi katika utoaji wa michango hii ili tufanikishe, na ikiwezekana hata wiki hii.
Nukta TV,